Bana, Waswahili wana msemo wao, wanasema msiba wa jirani yako ni msiba wako.
Naam bwana. Na hawa Waswahili wameongeza neno wakisema msiba jirani wako hauwezi kukuuma kama mfiwa.
Ehe. Ehe. Mwananchi limeandika Clouds Television na Radio kifungoni kwa siku 7.
Hii kweli kwa jirani.
Huu ni msiba huu wa jirani. Sasa huu usiongeze yale maneno yako yale ya mwanzo yale.
Yaani nilikuwa sijajua unanihusu.
Huu msiba unakuhusu.
Huu ni mpende jirani yako.
Yaani huu msiba uko uwanjani kwako.
Kabisa.
Na majirani wanakusikiliza leo, kwa sababu kule majirani leo wanakusikiliza wewe, yani wanakuangalia wewe, unasemaje huu msiba umewatokea wewe, uko nao?
Yani ilivyo kabisa 100%.
Uko nao.
100% kwa sababu wanasema raha ya maziko watu.
Watu
Na kwa kawaida kwa sisi binadamu muungwana ni vitendo.
Ni muungwana ni vitendo.
Mwenzio hawezi akakutwa na msiba alafu kwako wewe ikawa sherehe.
Ukawa sherehe.
Yaani haijalishi, unajua katika maisha ya chumvi leo nikukumbushe na niwakumbushe wasikilizaji, inawezekana jambazi akaenda kupiga risasi benki na akawaua askari.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Akaiba hela. Alafu yule jambazi zile hela akaenda kijijini kwao, akajenga shule, akajenga zahanati, akajenga hoteli, akanunua magari, wakaajiriwa watu wengi pale kijijini kwao.
Ndio.
Yule akifa ujue pale kijijini kwao watu watalia na kugaragara pamoja na ujambazi wake. Sijui umenifahamu eh?
Ndio.
Wanachokiangalia ni ule utu na thamani ya mtu. Kwa hiyo huu msiba ni wetu sote.
Tena huko uwanjani kwako yani.
Nasema hivi, ni wetu sote.
Ndio.
Kurasa za magazeti.